Nimekutana na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, habari ya siku mbili tatu.
Aise, safi bwana. Bwana, siku ya leo mnashuka dimbani katika dimba la uwanja ule wa Benjamin William Mkapa kwa kabiri Ihefu. Mko tayari kwa pambano?
Tuko tayari, vita yetu ishaisha ya African Football League. Sasa tumerudi kwenye NBC Premier League, kwa hiyo tumeamua kurudisha vita yetu huku na kuendelea na mapambano kama kawaida. Kwa hiyo tuko tayari kupambana na ndugu zetu ambaye waliwapoteza pale Mbalali. Sasa tuone, je, wanaweza kutupoteza sisi Benjamin Mkapa?
Bwana, wababe wa Yanga hawa.
Tunajua ni mababe wao. Msimu uliopita na msimu huu pia wamewaonyesha mapema kabisa asubuhi kwamba wanawaweza. Je, watafanya hivyo tena hapa wakiwa Benjamin Mkapa?
Kama Simba Sports Club mnawazungumziaje? Hamuogopi hawa Ihefu?
Hapana, hatuwezi kuogopa. Hata mwaka jana kwenye unbeaten yao ndugu zetu imeharibika pale ya 50, maana walifikisha 49. Ile ya 50 wakaiharibu Ihefu, lakini baada ya pale tukaenda sisi pale tukawapiga goli mbili pale kwa bila, tukarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo na hapa tena tukaja tukawagonga goli zetu tatu. Safi kabisa. Kwa hiyo tunawaweza sisi Ihefu.
Huna wasiwasi?
Sina mashaka na wala sina babala na Ihefu.
Tumeshuhudia baadhi ya mashabiki wa Simba wakilalamika kuhusu kocha anavyopanga kikosi. Kwa upande wako unalizungumziaje? Moses Phiri, Moses Phiri, kelele zimekuwa nyingi kweli. Kama shabiki wa Simba unalizungumziaje hili swala?
Mimi sehemu ya mwalimu mi huwa naiacha kwa upande wake, sababu yeye amesomea mpira, amesoma kwa ajili ile. Hapo wote tungekuwa tumesomea ukocha, basi tungepata zile sekta na sisi tungefundisha timu zetu. Lakini sisi ni mashabiki, tunatakiwa tubaki kwenye sehemu yetu ya ushabiki. Tumwachie kocha afanye kazi yake. Yeye ndo anajua ni nani ampange kwenye kikosi, kwa sababu yuko nao mazoezini, yuko nao kambini, muda wote anafahamu kinachoendelea huko. Umeona bwana. Kwa hiyo yeye ndo mwenye jukumu la kupanga kikosi. Ila sisi kwa mashabiki mtu atakosewa kutokana na muono wake. Lakini kwa mimi binafsi yeye muono wake ndio utakaosimama ni nani leo yampange ili aweze kumpa matokeo. Basi.
Kwa performance ya Moses Phiri mpaka sasa unaizungumziaje?
Performance yake bado ni bora. Pamoja toka itoke injury hajawa vile ambao watu wanakuwa wanahitaji, lakini performance yake mimi binafsi naona bado ni bora kwa sababu hajapewa nafasi. Toka atoke injury hajapewa nafasi ya tuone kwamba leo tunamuona amecheza, kesho amecheza, kesho kutwa amecheza, ili tuone mapungufu yake. Hiyo nafasi hajapewa. Umeona bwana. Lakini mimi najua Moses Phiri ni yule yule tu. Yule yule tu. Kama atapewa nafasi atatupa matokeo.
Bwana, kumekuwa na habari nyingi sana zikisema ya kwamba huenda pia akaondoka msimu ujao wa dirisha dogo. Kaomba kuondoka. Hizi taarifa si rasmi lakini tetesi. Kama shabiki wa Simba uko tayari kumuona Moses akiondoka?
Hapana, siko tayari kumuona Moses akiondoka. Nipo tayari kumuona Moses akitumikia Simba Sports Club kwa sababu ndo mapenzi yake na matakwa yake kuja kuitumikia Simba na amekuja. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kumuona Moses Phiri. Na mimi naamini kwamba kocha ni mwanadamu kama wanadamu mwingine na anakaa na wachezaji wengine. Nadhani atampa nafasi. Muda bado upo, aendelee kuvumilia, atapewa nafasi na atafanya kazi yake. Sababu ndo kwanza ligi imeanza. Ndo kwanza mashindano ya kimataifa yameanza. Sasa shaka iko wapi? Kwa hiyo aendelee kusubiri, atapata nafasi na atafanya kazi Simba kama kawaida. Asiwe na mashaka yoyote kwenye hilo.
Bwana, Simba Sports Club mnatoka Al Ahly, mmeondoshwa katika michuano ya African Football League. Kwa mara ya kwanza Simba imeshiriki lakini pia imeondoshwa hatua ya robo finali, hamjafika nusu finali. Performance ya Simba katika michezo ile miwili unaizungumziaje kuelekea katika mchezo wa leo?
Performance ya Simba imenifurahisha kwa 90%. Tukiacha ile 10% kuelekea 100. Maana performance ya Simba ilikuwa chini sana. Lakini kwenye michezo ile miwili performance ya Simba ilikuwa juu. Na ndio maana imeonyesha kwamba sisi na wao ndani ya dakika 90 uzani uko sawa. Haijalishi umesajili mchezaji wa gharama gani. Na sisi tumesajili mchezaji wa gharama gani, lakini tumeenda kwenye pitch majibu yamepatikana. Tumetoka 2-2 Benjamin Mkapa, lakini tumeenda kutoka 2-2 tena pale Cairo Misri. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba ndani ya uwanja viwango vilikuwa sawa. Ndio timu pekee ambaye zilipata matokeo ya sare, lakini zilizobaki zote mechi za kwanza walifungwa na mechi za mwishoni tena watu walifungwa. Kwa hiyo ni sisi pekee yake ambaye tumetoka kishujaa, mimi niseme. Yaani mashindano mapya, lakini ndio sisi pekee tulionyesha changamoto kwenye haya mashindano. Sidhani huko kwenye nusu finali kama itatokea mtu kukaza kwenda kwenye goli la ugenini kwenda kwenye penalti, lakini naamini ni sisi pekee ndo tumeweza kuonyesha changamoto kwenye mashindano haya makubwa.
Bwana, kwenye mashindano haya makubwa ya AFL, African Football League, Luis Jose Miquissone alionekana kwamba anapewa nafasi kubwa sana kuadhibu Al Ahly, lakini kila alichokifanya pale nafikiri hakijavutia mashabiki wa Simba.
Hapana. Miquissone alipewa nafasi kipindi cha kwanza Benjamin Mkapa, sawa, alionyesha kitu chake, lakini pia Miquissone alienda kule kocha kumwanzisha, amemuingiza dakika za jioni kipindi cha pili. Kwa hiyo Miquissone alistahili kucheza zile mechi zaidi ya dakika 90 ili mradi awaonyeshe wale ndugu zake kwamba nimetoka hapa, sijabahatisha. Inawezekana tusikutane nao tena huko mbele ya safari, sababu mashindano ya klabu bingwa yanaanza mwezi wa 11 kuanzia tarehe 24, lakini inawezekana tusikutane nao Kwa hiyo ilikuwa nafasi pekee Miquissone kuwaonyesha ndugu zake hapa, lakini muda aliopata na nafasi aliyopata hiyo hiyo pamoja haikuwa kubwa, lakini aliwaonyesha kwamba mimi bado nina kitu miguuni mwangu. Yeah.
Performance ya Luis Jose Miquissone bado inakuvutia ndani ya klabu ya Simba?
Inanivutia sana. Yaani Miquissone anarejea kule tunapopataka. Inanivutia sana. Yaani kikubwa tu kocha naomba endelee kumpa nafasi ili aendelee kutupa vile vitu. So Miquissone mguu wake unafanya kazi. Habahatishi vitu vyake. Yaani vile ambavyo nilikuwa naviona kipindi kile na sasa hivi bado naendelea kuviona. Kikubwa tu kocha bado hajampa nafasi moja kwa moja. Akimpa nafasi tutaendelea kufurahi zaidi. Sababu mpaka sasa ana uchu wa kutaka kufunga, lakini bado hajafunga, pamoja ametengeneza nafasi tu ya goli, lakini bado anataka kufunga kwenye ligi kuu na kwenye mashindano ya klabu bingwa anaokuja. Mimi naomba tu kocha aliangalie kwa Miquissone, ampe nafasi moja kwa moja.
Bwana, katika michezo iliyopita Simba Sports Club hajapata clean sheet takriban michezo minne. Mmekuwa mna tabia ya kuruhusu magoli sana, ingawa mnapata sare lakini pia mnashinda. Kuelekea katika mchezo wa leo unauonaje? Simba Sports Club anaweza karuhusu goli au pia kushinda?
Yaani kuruhusu goli inategemea na mpinzani anakupushi kwa namna gani. Yaani goli huwezi kufungwa tu ukiwa umelizika. Goli unafungwa kwa kulazimishwa. Ndio inavyotokea. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa utaadhibiwa. Usipofanya kosa basi wewe utakuwa salama mpaka mchezo unaisha. Kwa hiyo naamini kwamba kuruhusu magoli ni kupushiwa. Sasa ndugu zetu wenyewe wameruhusu magoli 4 ndani ya mechi mbili. Sawa? Katika michezo sita waliocheza, lakini magoli 4 wameruhusu ndani ya mechi mbili. Kwa hiyo ina maana mtu anapokupush ndio unapofosiwa kuruhusu magoli. Lakini kama hajakupush huwezi kuruhusu goli. Kwani kama mchezo wa jana waliruhusu goli? Hawakupushiwa, hawezi kuruhusu goli. Kwa hiyo mechi ikiwa simple huwezi kuruhusu goli. Ila mechi ikiwa tough game lazima uruhusu goli. Mpira ndivyo ulivyo. Yaani kuruhusu goli unategemea na mpinzani anakupushi kwa namna gani.
Ni kama mwana Simba sasa mnamisi Aishi Manula.
Hapana, hata yeye Manula tulivyokuwa naye hata msimu uliopita pia aliruhusu magoli. Yaani kuruhusu magoli haijalishi una golikipa wa aina gani. Inategemea na mpinzani anakupushi kivipi ndipo unavyoruhusu goli. Inawezekana kwamba una golikipa kwamba hata kama anadaka namna gani kwamba yeye kila tukio atadaka tu. Bado kuna matukio mengine hawezi kudaka. Bado mpira utaingia nyavuni.
Bwana, mechi ya leo dhidi ya Ihefu ungetamani sana aanze nani golini?
Golini mimi binafsi magolikipa wetu wa kwanza ni wale wale. Lakini kuhusu huyu rafiki yangu mweupe huyu kidogo aendelee kutusubiri, lakini magolikipa waliobaki wakipewa nafasi mimi kwangu haina shida. Ila akipangwa huyu mimi bado nina mashaka naye kwa sababu bado ana pressure na klabu yetu.
Akipangwa huyu nani?
Ayubu bado ana pressure na klabu yetu. Bado hajajiamini. Sasa sijajua kwamba shida iko wapi kwa upande wake. Lakini waliobaki nadhani haina shida. Kama Manula atarejea basi aendelee aende kuchukua milingoti yake mitatu. Kama bado hajawa fiti basi dogo aendelee kukaa kwenye milingoti mitatu mpaka hapo Manula atapokuwa fiti. Lakini kwa Ayubu bado hatusubiri kidogo.
Vipi pale katikati Ngoma acheze na nani? Kanute au Mzamiru?
Kwa sasa inaonekana kwamba yoyote atakayocheza naye muda unavyozidi kwenda jambo linaenda. Kwa hiyo vyovyote sasa hivi sawa tu. Mwanzo ilikuwa Kanute akicheza na Ngoma hawaelewani, lakini Ngoma akicheza na Mzamiru Yasini mambo yanaenda vizuri. Lakini sasa hivi sasa yoyote yule atakayeanza pale fresh kwenye dimba.
Pale mbele vipi? Baleke John Bocco.
John Bocco umri umeenda, atakuwa atusubiri pia. John Bocco atakuwa atusubiri, yaani atakuwa aingie dakika za jioni. Yaani pale ukiona umeshindwa kuanza na Baleke basi moja kwa moja nenda kaanza na Moses Phiri. John Bocco atakuwa atusubiri, umri umeenda, kashafanya makubwa Simba, lakini atakuwa kwa kipindi hiki atusubiri.
Bwana, Young Africans wapo kileleni kwa sasa.
Si nilikwambia kwamba sisi tukiwa tumetoka tumeenda kutafuta, kuna watu lazima wataenda kufanya usafi pale. Si nilikwambia kipindi cha kati hapa kwamba kuna watu lazima watakaa pale wafanye usafi. Kwa hiyo wameenda pale wanapiga deki na nini, tukirudi wenyewe kama kawaida tunakaa kileleni. Wao ndani ya michezo miwili wametengeza pointi ngapi? Wana pointi ngapi sasa? 18. Lakini sisi tukishinda mchezo mmoja tunakuwa na 18. Si unaona utofauti huo?
Ila wanakuwa wamewazidi magoli.
Haina shida, lakini wao michezo miwili wamepata 18. Jiulize wamepata pointi ngapi katika michezo miwili? Kwa nini sisi mchezo mmoja tumefikisha pointi 18? Maana wao wamekaa pale kwa ajili ya kufanya usafi. Wao watafanya usafi, lakini mwisho wa picha watashuka, tutakaa wenyewe ambao tumezoea kukaa pale.
Kwa maana hiyo Simba Sports Club mnarejea pale sehemu yenu.
Ya, tunarejea kwenye sehemu yetu kama nilivyokuambia. Wao wanaumwa degedege, hawezi kukaa muda wote pale. Watakaa kwa muda tu. Kifurushi chao kikiisha watashuka wenyewe, tunazoea kukaa pale tutakaa. Na mimi nafurahi saizi kwamba wao ndo wamekaa pale kufanya usafi. Hawajakaa watoto wadogo, wamekaa wakubwa wenzetu. Kwa hiyo wao ndo watasafisha vizuri, kwa sababu mkubwa anajua jinsi gani ya kufanya usafi chumba cha mkubwa mwenzake kuliko mdogo. Mdogo atafanya usafi tu wa aina ya kawaida, sehemu nyingine ataacha, lakini huyo atasafisha kila kona. Haachi hata sehemu kwenye utandabui atatoa. Sisi tukija pale safi, anatutengea chakula tunakula, anashuka, anaenda kuendelea na shughuli zake huko.
Bwana, pia ulishuhudia performance ya jana Max Nzengeli.
Hasa jana kulikuwa na performance gani? Mpira wa upande mmoja. Ungeniambia mechi iliyopita pamoja wa mechi moja. Siwezi tu kusema kwamba Max jana aliperform. Mimi niseme tu kwamba timu nzima iliperform kwa sababu walikuwa peke yao. Inaonekana kulikuwa timu nyingine kimvuli tu hawaioni uwanjani wanacheza wao tu.
Wewe kuona Singida jana?
Sasa Singida wamecheza mpira gani? Mechi mpaka inaisha golikipa Diarra hajadaka hata mpira mmoja wa maana. Sasa unaniambia kulikuwa na mechi hapa. Jana si walikuwa wanafanya mazoezi tu wenyewe kwa wenyewe. Huku kakaa Twaibu Msheli, huku kakaa Diarra. Vikosi viwili wanatafuta kikosi cha kwanza kuelekea kwenye mechi inayokuja na Simba.
Vipi performance ya Azam pia na Young Africans mchezo uliopita?
Mechi ile Azamu walikataa ule utoto wa mjomba na ushangazi, wakasema kidogo mtusubiri. Tutaamua kuwaonyesha upinzani, wale waonyesha upinzani. Kikubwa tu makosa madogo madogo ndio aligharimu Azamu kuto kupata matokeo. Kile mechi Azamu walikuwa wanaelekea kushinda moja kwa moja. Wananchi walikamatwa kwenye ile mechi. Lakini makosa yao Azamu madogo waliyofanya ndio haya yamegharimu kupoteza ule mchezo, lakini kivula vumbi cha moto walikipata. Mechi ile kivula vumbi cha moto walikipata. Hasa ile danganya toto kubwa kuliko inakuja.
Bwana, tarehe 5 mnakutana nao hawa.
Na wao saizi washajipanga kuelekea tarehe hiyo. Akili yao yote inawaza tarehe 5, lakini wakawa wakijua tarehe 5 ndo wanashuka rasmi pale juu. Nadhani watakuwa washamaliza zile shughuli za kufanya usafi, maana kuna eneo tuliwapa la garden kwenda kukatakata majani kule. Kwa hiyo watamwagilia mwagilia na maji kule garden iwe vizuri, ili tukifika pale tukute kijani kibichi na maua yapo watakatakata pale, ili tukute kumenawili. Kwa hiyo tarehe 5 tunawashusha rasmi, tunaenda kukaa wenyewe pale.
Bwana, atakula ngapi?
Binafsi nikisema mapema kwa sababu hii ni dabi, nitakuwa natoa silaha zangu mapema, nitakosea. Hii ni siri kubwa. Hii ni vita, unajua. Si unaelewa kwa makini?
Sio kwamba una hofu.
Sina hofu, ila hii ni vita. Ukimwona mtu anakaa kwenye media anazungumza kwamba tunaenda kushinda goli 8, goli 10, huyo manake anampa akili mpinzani. Inawezekana kweli hizo goli zilikuwepo, lakini anapozizungumza mtu wa pembeni kazisikia, ataenda kufanyia kazi, ataenda kuchungulia, vipi kweli? Akiona kwamba hizo goli zipo, sitaenda kufanyia kazi. Lakini sitaji hapa. Ila wewe subiri tarehe 5 majibu utayapata.
Simba Sports Club anakwenda kushinda.
Ndio maana nakwambia subiri tarehe 5 ifike, alafu nitafute majibu utayapata. Nikisema mapema nitakuwa nimeuza silaha. Nitakuwa nimeuza silaha.
Bwana, tumalize na hili hapa. Ihefu anakufa ngapi leo?
Ihefu. IF najua akija kwa nidhamu kama kawaida yetu atakula goli 3, goli 4. Ila akija kwa dharau kitakachomkuta atajua mwenyewe. Ila akija kwa nidhamu goli hizo lazima atapigwa.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.